Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, kwa maana ya kwamba CAF. CAF katika mashindano ya kombe la shirikisho msimu 2024/25 katika makundi mbalimbali ya ambavyo vilabu vimeweza kucheza michezo mitatu mitatu. Tunakuangazia msimamo wa kundi A, msimamo ambapo klabu kutokea nchi ya Tanzania Simba Sports Club ipo katika kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024/25. Msimamo wa kundi A upo kama ifuatavyo mara baada ya timu zote kucheza michezo mitatu mitatu katika kundi hilo, na timu zote zikiwa zimebakiza michezo mitatu mitatu. Kundi linaongozwa na CS Constantine, timu kutokea kule nchini Algeria, ambapo timu hiyo imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya moja, yenyewe ikiwa imefunga magoli matano huku nyavu zao zikiwa zimetikiswa mara nne. Klabu hiyo ina pointi 6 kwa maana ya kwamba imeshinda michezo miwili na imepoteza mchezo mmoja. Klabu ambayo inashika nafasi ya pili ni Simba Sports Club kutokea Tanzania. Imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya moja, kwa maana ya kwamba Simba imefunga magoli 4 huku nyavu zao zikitikiswa mara tatu, na klabu hiyo ina jumla ya alama 6. Klabu ambayo inashika nafasi ya tatu ni Bravos do Maquis, klabu hii kutokea kule nchi ya Angola. Klabu imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya moja. Klabu hii ikiwa imefunga magoli 6 lakini imeruhusu magoli 5 katika nyavu zake, na tofauti ya magoli, na klabu hii na yenyewe ina jumla ya pointi 6. Klabu ambayo inashika nafasi ya 4 au inaburuza mkia katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika ni CS Sfaxien. Klabu hii ya kutokea Tunisia imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 3. Klabu hii haijapata pointi yoyote, kwa maana kwamba katika michezo yake mitatu imepoteza michezo yote mitatu, lakini klabu tatu zote zikiwa zina pointi 6 6. Unaona kundi hii, katika kundi hili Simba ikimaliza nafasi ya ngapi? Na je, upo uwezekano wa Simba kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Shuka hapo endelea kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na msimamo wa kundi A kama ambavyo unaonekana katika video yetu hapa, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.